Mwaka huu watu wa aina hii kaa nao mbali sana. Namba moja ni mtu anayekatisha wenzao tamaa. Kwa mfano, unataka uapply, umeona tangazo la kazi au nafasi ya kazi jeshini na kadhalika, anakwambia usiapply, achana navyo. Lakini nategemea unaponiambia niachane navyo, uwe umenipa solution. Je, nisipo apply tukafanye biashara? Kwa hiyo mtu ambaye always ana complain, huyu mtu fanya mpango na ukae naye mbali. Namba mbili, achana na watu, mfano washikaji zako kwenye kikundi, wao wote wamepata michongo, lakini kasoro peke yako wewe ndio haujapata. Guys, hiyo siyo bahati mbaya, hao sio washikaji wa dhati, kwa sababu haiwezekani wao wote wapate alafu wewe peke yako ndio ukadunda. Kwa hiyo watu wa design hiyo kaa nao mbali. Na mwisho, kaa mbali na watu wao huwa hawadiskasi au hawazungumzi mambo ya fursa, ni kusema watu tu, e bwana, yule kafanya vile, huyu kafanya vile, lakini ikija kwenye in terms kudiskasi opportunities au fursa, hicho kikundi hamdiskasi ujasiriamali. Hao watu wa design hiyo kaa nao mbali sana. E bwana, nikutakie kila la heri, Mungu akubariki.